Amosi ndugu yangu, yaani sina amani kabisa. Mke wangu amekuwa ni mtu wa kunisema kila mara.
Endelea. Sasa hivi mke wako anaweza akawa hivyo kwa sababu huna chochote. Ila mimi naamini ukija kupata atakuheshimu na amani itakuja kurejea kwenye ndoa yenu.
Siamini maneno yako. Imefika hatua kuniambia anashinda kubebesha ujauzito.
Ah, ndugu yangu, usifike huko. Najua ni jinsi gani hao maneno yamekupelekea pabaya, lakini mimi naamini hayo yote yatakwisha. Alafu kingine, Andrea, wake zetu hawa wanastahili kupewa maneno mazuri kila muda. Ukiwa unamjenga, unamwambia hivi, anakuelewa. Na wewe jitahidi kuwa mkarimu kwa mke wako, mbona atakuheshimu tu.
Basi sawa, asante kwa shauri wako.
Mimi nakuomba tuendelee kuwinda, maana tukikosa napo ni shida.
Shangazi,
Nini tena Chau mwanangu?
hivi umefikia wapi kwenye swala la Malkia kulitaka hili shamba kwa nguvu?
Nifikie wapi mwanangu? Wakati shamba ameshang'ang'ania ni la kwake.
Shangazi, lakini hili shamba ni mali yetu na tumelitengeneza kwa muda mrefu sana.
Sawa, ni la kwetu, tumemiliki muda mrefu. Lakini Malkia anasema kwamba ili shamba mjomba wako hakulichukua kwa haki.
Basi nenda hata ukamuombe ili mradi atuachie hili shamba.
Maana hatuna chochote cha kumiliki zaidi ya hili shamba.
Mwanangu, nazi na jiwe shindani. Tuache tu kama ilivyo. Atatulipia Mungu.
Sawa, nimekuelewa. Basi tuendelee na kazi, maana jua limeshaanza kuwa kali tayari.
Sawa mwanangu, hilo ndio loliacha.
Chao. Mbona toka jana jioni inaonekana haupo sawa? Shida ni nini?
Shetani alipata nafasi siku ambayo nakuingiza wewe. Na kwa sasa ipo ndani ya himaya ya Buga.
Shetani nani? Na mbona sikuelewi?
Kwa sasa huwezi kuelewa. Dawa yako ipo tayari. Hivyo nenda nyingine ukanywe na nyingine upake.
Sawa. Kuhusu dawa hiyo nitakunywa. Lakini kama chanzo ni mimi niliyeingia katika kijiji cha Buga, basi nakuomba unirudishe nyumbani, nisije nikasababishia matatizo makubwa.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa sasa mganga mkuu ameenda kuongezea kinga mpakani. Hivyo hata mimi mwenyewe siwezi kuvuka.
Sawa.
Heshima yako mlinzi wa Malkia.
Nimeipokea.
Nilikuwa nahitaji kujua nini kimemkuta mdogo wangu Kibonini.
Siwezi kujua. Katika pita pita zangu nimemkuta akiwa ameanguka njiani. Hivyo kwa kuwa ninamtambua, nikaona bora nimlete nyumbani.
Asante kwa msaada wako mlinzi wa Malkia.
Sawa. Endelea kumpa matibabu. Mimi nende nikaendeleze majukumu. Baadaye nitarudi kuja kujua kipi kinamsumbua.
Basi sawa mlinzi wa Malkia.
Sawa.
Natumaini unaendelea vizuri. Na pia ninafurahi sana kwa kukubali ile jina aliyekupa mtoto wangu. Ila nina mazungumzo na wewe. Upo tayari?
Mama, mimi nipo tayari.
Hapa kijijini kwetu kuna masharti. Wanakijiji haruhusiwi kuingiza mgeni wowote. Lakini sisi tumeivunja kwa kukuingiza wewe. Hivyo basi Tunapaswa kufanya vitu kwa umakini.
Wewe mbona unadharau sana? Ina maana unioni au?
Samahani sana Kwalu, heshima yako.
Sitaki heshima yako. Watu hapa kijijini mpoje? Mbona unadharau sana wewe? Ina maana hujui mimi ni mtoto wa nani? Hujui kama mimi ni mtoto wa Kibwana? Mheshimiwa hapa kijijini. Hujui?
Sharti la kwanza, hautakiwi wewe kutoka hapa bila ruhusa yetu. Sawa? Sharti la pili, huyu hapa atakuelekeza dawa. Kwa kila asubuhi utakuwa unapaka ile dawa, ili wanakijiji wasijue ugeni ulioingia ni wewe. Sawa?
Sawa.
Je, kuna swali lolote la kuniambia kabla sijatoka?
Hapana, mimi sina swali lolote. Mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Nitajitahidi kufuata taratibu zenu za mila na desturi, na nitahakikisha sitovunja utaratibu wenu wala kuletea shida katika kijiji hiki.
Alafu nimekumbuka. Wewe si ndio unakuwa upo karibu na Chau?
Samahani sana Kwalu, mimi Chau ni kama rafiki yangu tu, sina mahusiano naye yoyote, ni kama rafiki tu.
Sasa nakupa onyo. Kaa mbali na Chau. Kaa mbali na Chau. Sijui unanielewa? Sitaki nikuone ukiwa na mazoea na Chau. Kaa mbali naye. Sawa?
Nakuelewa mtoto wa mheshimiwa.
Pumbavu.
Sawa. Mimi natoka. Chau, utakuwa unamwangalia huyu ili asitoke kwenda kokote. Sawa?
Sawa, nimekuelewa shangazi. Kwenye hilo ondoa shaka.
Kwalu, mbona kama uko sawa mwanangu? Shida nini? Wewe sinaongea nawe.
Baba, mimi ninachoona bora upambanie kiti cha ufalme baba.